Vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia.
Baba yuko hapa, mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Our Father is here.
Mzungu.
Servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Ululation, ululation, please. Ululation, ululation.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Vigelegele, vigelegele.
Ululation again.
Baba yuko pamoja nasi,
We can welcome the servant of God.
tumpe nafasi anene nasi.
Let's give him the chance to speak to us.
Karibu baba, uzungumuze nasi.
Welcome, Father, and talk to us.
Amen. Karibu baba, mtumishi wa Mungu, karibu baba.
Amen. Welcome, Father, that may talk to us.
Amen.
Amen.
Hebu tukae ndugu zangu,
Let us sit down, my dear brethren.
na tutakaa sote.
We shall all sit down.
Amen.
Amen.
Kuokoka kungaliko ndugu zangu, hakujaisha.
Salvation is still there, my dear brethren. It's not finished.
Kwa hivyo letu ni kujitahidi
Therefore, today,
kuwa na bidii kwa lile la Mungu.
let's be very diligent with the word of God.
Tunza ulichokipokea au ulichokipata.
Take care of whatever you receive or whatever you got.
Kama ni kuokoka, tumeokoka, tuko makanisani, tumebatizwa.
If it is salvation, God, we're baptized in churches.
Kinachosumbua watu wanaacha yale ya kwanza,
Whatever is disturbing people is that they're doing away with the first works.
na yeye Mungu anasema sijabadilika.
But the Lord Jesus says, I've not changed.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kumbukeni kwamba Yesu hajabadilika, na tuwe na matumaini kwamba Mungu ana mengi atatutendea.
Therefore, people of God, remember that God, Jesus has not been changed, and must have every hope that God will do so many things to us.
Ukiweka tumaini hilo moyoni mwako, hutakosa kamwe yale unayoyataka.
If you put that faith in your heart, you'll never miss those things you want.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Ilikuwa ni kuwasalimia, na kazi ambayo tulianza mji huu inataka kuendelezwa, na hakuna kuendeleza, ni wewe na mimi.
I was just to greet you, and the work we started in this home needs to progress. And nobody else wants to go take it forward.
Kwa hivyo naamini sisi sote tutafanya hivyo
It's you and I. And I believe all of us will do exactly that.
na Mungu atainuliwa.
And God will surely be exalted.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana kwa mhubiri yale ambayo anayazungumza mara kwa mara hapa.
Therefore, I thank God very much for what the preacher is talking about and many a time here.
Ni wokovu mtupu huo.
It's all salvation.
Tushikamane na yeye tu.
Let's cling to Him.
Tushikamane na yeye tu.
Let's be together with Him.
Utaona ule mlima unaotafuta ndio ule unaonekana.
You see, whatever you're looking for, being seen somewhere.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, thank God very much.
Mimi nilikuwa nitaishia hapo.
I was just to end my speech right there.
Yangu ilikuwa ni salamu.
That means I was just giving you regards.
Sijui kama mmepokea hiyo salamu.
I don't know whether you received the regards I've given you. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi
I give thanks to the God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu,
for the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu
kwa vile ambavyo ametulinda
in the manner he has protected us
tangu Jumapili mpaka tena Jumapili.
from Sunday and to today, which is another Sunday.
Yeye mtumishi wa Mungu nena kila wakati, tuko safarini, tuko safarini, safari ya rohoni, tunasafiri kiroho kutafuta ufalme wa mbinguni.
The servant of God speaks every now and again that we are traveling. We are traveling. The spiritual journey. We're traveling spiritually, seeking the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunasafiri kiroho kutafuta ufalme wa mbinguni.
We're traveling spiritually, looking for the free kingdom of heaven.
Ndio Paulo alisema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
That's why Paul said, seek very diligently to have peace with all men,
na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
and that holiness which without which you can never see God.
Na utafikiaje utakatifu huo?
Then how will you reach that holiness?
Kuna maneno yanatumwa kwako.
The certain things which are sent to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiyasikia hayo na kuyapokea hayo na kujifunza hayo, utafikia huo utakatifu wa kukufanya umuone Mungu siku hizo.
If you hear those words, and if you receive them, and you learn from them, you'll reach to that holiness which will make you see God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana siku za kwanza za Mkristo kuokoka,
Because the first days of the Christian salvation,
huona wokovu,
he sees the salvation,
huona uzima na baraka na amani, Lakini ukiona furaha ile ya kwanza uliyoiona siku za kwanza za kuokoka kwako
he sees the good life and blessings and peace. But if you find that the very first joy which you saw in the first days of your salvation, and that very first peace
na amani ile ya kwanza uliyoiona siku za kwanza za kuokoka kwako
which you saw in your first days of your salvation, but it's not there today, that means you've done away with those things you are taught, whatever things you had, which brought that good joy.
leo haiko, huo umeacha yale uliofunzwa, yale uliyoyasikia, yaliyoleta ile furaha ile. Maana siku za kwanza za kuokoka kwa mtu huwa ana furaha nyingi na amani nyingi na imani kubwa kwa Mungu.
Because the first days of one's salvation has so much joy and lots of peace and very great faith to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata akaona shida imesimama,
Even if he sees as problems disturbing him,
anasikia Mungu ataniokoa.
he feels that God will save me out of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini leo ukiona shida kidogo umejaa wasiwasi,
But if you find today that's just a small problem, you're full of worries.
upungufu kidogo umejaa wasiwasi, na sivyo ulivyoanza.
A small deficiency gives you so many worries. And that's not how you started.
Umeacha yale uliyopokea kwanza, hata ukawa na imani ile isiyotishwa na mambo madogo madogo kama yale leo yanakutisha.
Then you've done away with whatever you received at first, and to getting that faith, which was never threatened by such small things as the ones you have right now.
Amen.
Amen.
Huo umeacha.
That means you've left.
Sasa yatakikana urudi nyuma, nilipokeaje hata siku zile za kwanza nikawa na amani, nikawa na furaha.
Now you wanted to look backwards. How did you receive in those very first days? Then you had peace. When I had joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo mbona uchungu umerudi?
But today, why is it that the bitterness has come back to you?
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona ni muharaka kunung'unika wa ndugu,
Why are you so fast in murmuring against the brethren?
na sivyo nilivyokuwa pale kwanza?
And that's not how you are at first.
Sasa lazima urudi nyuma uangalie, ulikuwa na roho ya msamaha, hata mtu akakukwaza
Then you must look back and see you had the spirit of forgiveness. Even if one offends you,
unamchukulia ni mwanadamu huyu, amekosa kama mimi naweza kukosa.
you take it that is a human being. He's transgressed the way I can also transgress.
Hata hutalala ukitafakari aliyokukosea,
But you won't sleep because you're meditating on what mistakes done against you.
maana ulikuwa na maneno umesimama kwayo.
Because you are something that is standing by.
Haleluya! Haya leo waweza kujaa uchungu hata uone wakosa kusalimia ndugu yako au dada yako.
Hallelujah. But today, you can be filled with bitterness and finding that you cannot greet your brother or your sister.
Huwa umeyaacha yale ya kwanza ulioyasikia, ulioyapokea, umeyaacha mafundisho yale ya kwanza.
That means you left the very first thing which you had, which you received, you've done away with them.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo umeacha.
That way you have abandoned them.
Tusomee Wafilipi 4:9.
Read for us the book of Philippians chapter 4 verse 9.
Huwa umeyaacha yale ya kwanza.
That means the very first ones you have done away with.
Sasa ukitaka amani ile irudi,
So if you want that peace to come back to you,
hata uweze tena kusamehe ndugu, rudi nyuma.
to be able to forgive a brother, go back now.
Amen.
Amen.
Ulifundishwa
You are taught.
nini?
What were you taught?
Tusomee na kuomba.
Read for us, please.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Mambo mliojifunza kwangu
Such things that you learned from me, and you heard them, and you received them,
na kuyasikia na kuyapokea na kujifunza kwangu,
and learned them from me.
tendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Just do those things. And the God of peace will be very much together with you.
Leo ukitembea unahisi Mungu hayuko pamoja na wewe,
But today while you walk along, you feel that God is not together with you.
unasikia hofu maishani mwako,
You have so much fear in your life.
hata shida kidogo huoni kwamba kuna kuokoka.
Even a small problem, you don't see that there's salvation out of it.
Amen.
Amen.
Upungufu kidogo huoni Mungu atafanya mlango.
Such deficiency, you don't see that God would make a way for you.
Na siku za kwanza ulikuwa na imani kubwa,
From the very first days, you had very great faith.
hata hutishwi na upungufu kama huo ulionao leo.
You are not scared by such deficiency that you are going on and seeing.
Amen.
Amen.
Na Mungu ni yeye, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus the same yesterday and today and forever.
Kama ulikuwa na furaha pale kwanza, leo mbona furaha hiyo ipotee?
If you had lots of joy at first, why is it that the joy is lost right now?
Ulipokea nini?
What did you receive?
Mafundisho gani?
What teachings did you receive to fill you with lots of peace and made you very happy?
Hata ya kujaza amani, ya kujaza furaha. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa Biblia inasema rudi nyuma
Now the Bible says, just go back
Umeacha yale ya kwanza,
You have abandoned the very first things.
umeacha yale ya kwanza.
You have abandoned the very first things.
Mimi nilikuwa mtu wa uchungu sana,
I was a man of bitterness.
ndio nilikushuhudia wiki juzi ile,
That's why I was determined on those other days.
mtu wa kulaumu. Kulaumu ilikuwa ndio chakula changu, kulaumu.
Blaming was my food. Blaming.
Mimi yangu nayoangalia ni manyonge saa yote, manyonge, manyonge, kulaumu, kuhukumu.
I was looking at my affairs, and I saw them being very weak all the time. Blaming and judging.
Amen.
Amen.
Ndugu ajapokosa, nasikia kule moyoni nimemkataa.
When the brother makes a mistake, I feel like refusing him completely right in my heart.
Nasema kule moyoni, mtu ukae kwa mafundisho kama haya,
I say in my heart, can you sit in such teachings?
missionary ahubiri, mtumishi wa Mungu ahubiri, tena mtu ufanye hili na hili.
A missionary is preaching, a servant of God to preach, and then you do this thing, that person, and this thing.
Hata ndugu kama huyo, dada kama huyo, sisikii kumsalimia Bwana asifiwe.
Or such a brother or such a sister, I don't feel like greeting him, praise the Lord.
Na hata huyo mhubiri mwenyewe anamsalimia,
But the preacher himself will greet him.
lakini mimi nasikia kumhukumu.
But I feel like judging him.
Amen.
Amen.
Nikafika mahali nikajiangalia, roho hii ni roho gani hii?
I reached a point, I looked at myself. What type of spirit do I have?
Hata huyo missionary mwenyewe na mtumishi Mungu wa mwenyewe anayeonya ndugu huyu ana manyonge, tena anamwambia ndugu, Bwana asifiwe.
Even missionary himself, the servant of God himself, who sees this brother weak things, and then he tells him, brother, praise the Lord.
Ela mimi nimemhukumu.
But I've judged him. What?
Nikajua mimi na roho mbaya mimi,
Then I knew I had an evil spirit in me.
na mimi ni mwanadamu kama huyu aliyekosa.
I'm just a human being like that one who has transgressed.
Je, kama ni mimi nimekosa, ningetaka watu wasinihukumu hivyo, eh?
What if it were me who had made the transgression? Then do I want people to judge me that way?
Wawe na upendo nami, wawe karibu nami.
That they should have love towards me, that they may be very peaceful towards me.
Nikajua mimi nina roho mbaya, nikatafuta mhubiri, nikakaa naye, akanifundisha, akaniambia rimba si bure,
Then I knew I had a very evil spirit. I looked for a preacher. I sat down with him. He taught me. He told me, remember, this is not in vain.
si bure. Na unapoendelea kuhukumu watu hivyo, wewe nawe utakujafikia ufanye kosa uhukumiwe hivyo hivyo.
It's not for nothing. And if you continue judging people that way, you'll make a mistake one day and be judged in the same way.
Amen.
Amen.
Unapoendelea kusikia kuchoka na mtu amekosa,
When you go on getting tired of somebody who made a mistake,
maana yake wewe wasema kule moyoni hujafanya kosa kama hilo, ni uwezo wako,
it means you're saying in your heart, you've done such a mistake, you've never done such a mistake. It is your power.
ni uwezo wako.
It's because of your power.
Wasema kwa nini afanye lile, na wakati mtu yule anasikitika kwa kosa alilolifanya, lakini wewe wasikia kumkataa, kwa nini afanye hivyo, na anakaa kanisani hivyo?
And you say, why should he do that thing? And at that time, then that man is very sorry for that mistake he committed. But you feel like rejecting him. Why should he do that such a thing? And he stays in the church.
Huwa wasema wewe umeshindiwa, umeshinda kwa nguvu zako, si Bwana Yesu amekushinda.
That way you're saying you have overcome the problem through your strength, not the Lord Jesus.
Kesho utakuja fanya kosa kubwa zaidi ya hilo ndugu.
You'll do a very great mistake, bigger than this one.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na akanambia mhubiri, hii roho si bure hii.
And he told me, the preacher told me, this spirit doesn't stay here in vain.
Wazungu husema
Europeans say,
charity begins at home. Upendo huanza hapa nyumbani. Amen.
amen.
Akanambia roho hii si bure hii.
He told me, this spirit is not in vain.
Rudi nyuma.
Just go back.
Ulianzaje kule kwa baba na mama?
How did you start with your father and mother?
Hata leo uko kanisani, kutaka nataka nisamehe watu lakini siwezi.
Now you are in the church. I want to forgive people, all right, but I cannot.
Akanambia msingi wa mwanadamu ni kwa baba na mama.
He told me the foundation of a human being is at his father and his mother.
Kama kwa siku moja baba alikuwa na unyonge na ukamlaumu na ukamhukumu, hata moyoni ukamtoa, kwa nini mzee huyu akosee hivi?
If by one day the father had some weakness and you blamed him and you judged him, and in fact you took him out of your heart, why should this old man transgress this much?
Amen. Ndio hata leo una nguvu mbaya za laana za kuhukumu watu.
Amen. That's why even today, of this bad strength of curse of judging people.
Sasa nifanyeje?
Now what do I do?
Akaniambia tubu moyoni, Mungu akusamehe kwa kuhukumu baba na mama.
He told me, repent in your heart for God to forgive you for judging your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ujifunze kutohukumu wa ndugu, maana wewe nawe ni mwanadamu, iko siku utakosea.
And then you learn not to judge the brethren, because you are also a human being. There are days when you will transgress.
Je, wakuchukie?
Do you want them to hate you?
Je, wakutoe moyoni hata wasikusalimie?
Shall they take you out of their hearts and not to greet you at all?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafundishwa, nikalichukua hilo neno.
I was taught. I took that word.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilikuwa kule nyumbani kwangu ni mtu wa hasira kila siku,
Then in my house, I was a man who was always angry.
nina roho ya kuhukumu hata wa nyumbani mwangu, mke wangu.
I had a spirit of judging even my own wife.
Kaneno kadogo nimekasirika.
A small matter, I would grow very angry.
Haleluya! Kwa kuhukumu haraka.
Hallelujah. I was judging very quickly.
Pepo ananiambia, kwani huyu hakufunzwa?
The devil told me, wasn't this one taught?
Haya inanipa kudharau hata wazazi wake.
Then it made me despise even her own parents.
Na ni maneno madogo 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 madogo,
And there were some small matters here and there.
inanipa uchungu saa yote.
They would give me bitterness all the time.
Lakini kwa mafundisho haya, na wakati huo nina asma,
But through these teachings, and that way, that day I had asthma.
mara uchungu umeingia kwa maneno madogo.
Sometimes bitterness would come in through very small matters.
Haleluya! Sina roho ya kuachilia.
Hallelujah. I didn't have a pardoning spirit.
Basi ilikuwa kila jioni sina usingizi,
Then I wasn't able to sleep every evening.
kila jioni taona tayari kifua kimebana po.
Every evening. I found out the chest is squeezed.
Hata nimeshinda hapa kazini vizuri, lakini nikienda nyumbani pengine kaneno kadogo tu amekosea,
I've been at this job very well. But when I go back to my house, maybe she has transgressed in a very small matter.
au hata sikukosea, mimi nilikuwa na pepo.
It's very easy to make a mistake. But I had a devil.
Hata pengine amepanga vitu vyake, na mimi nami nilikuwa niweka vitu vyangu,
Maybe she has arranged her things, and I put my items there as well.
na yeye amepangua hivi vitu vingine, Biblia yangu ameweka kule,
And she put my Bible somewhere else.
na mwenyewe hapo kwa meza nilikuwa nimeweka kona hii.
When I put something else in a certain corner, the devil tells me, look at your wife.
Pepo ananiambia, angalia huyu mkeo, wewe ulikuwa umeweka Biblia pande hii, na yeye amelichukua ameliweka huku, maana anakutega aone utaongea nini wewe.
You had put the Bible on this side, and look at her, she has taken it away from there because she wants to know what you'll say.
Kama vitu vyako vinaweza kupanguliwa,
If your items can be misarranged, now she wants you to talk, and she wants what to talk.
anakutega aone utaongea nini. Na kumbe yeye nia yake sio hiyo,
And yet that was not in her mind.
wala mimi sijamfundisha kwamba mimi nikiweka vitu vyangu sitaki uviharibu vile nimepanga, sijamfundisha.
And I hadn't taught that if I leave my items, I don't want you to spoil the arrangement. I didn't taught teacher.
Sasa mashetani ananiambia anakutega,
And the devil said, this is a trap laid for you.
nitaona uchungu umeingia.
I felt very bitter in me.
Na nilikuwa nikiwa na uchungu na mtu amenikosea, kuongea na yeye nashindwa, nitaanza wapi?
I know I had any bitterness against one who was transgressed against me. Then I was defeated to talk to that person. Where shall I start from?
Nasikia siwezi kuongea na ndugu au dada ambaye amenikwaza.
I feel I cannot talk to that brother or sister who has offended me.
Amen.
Amen.
Na ili nimuhepe asiongee na mimi,
And for me not to talk to him,
nitapewa kuimba nyimbo kana kwamba nimejaa roho,
I'll be given to sing songs as if I'm filled with the Spirit.
nyimbo za kuokoka nitaziimba nyingi nyumbani humo.
Very saved songs. I'll sing so many of them in that house.
Amen.
Amen.
Tena za uvivio.
In fact, it filled with revivals.
Nikimaliza huu naimba huu.
When I finish this one, I sing this other one.
Liko lango moja wazi, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Lengo na hepa asizungumze na mimi.
The idea that I don't want her to talk to me.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nitaimba, nitaimba, yeye yuko jikoni, aimbe, niimbe.
Then I would sing and sing. I sing.
Na tuko rumu ya kupangisha, niimbe.
And in a rented room, I would sing.
Lakini alinijua.
But she knew me.
Alijua huyu akiimba sana huyo.
She knew when this man sings so much.
Alijua kwamba akiimba sana huyo, huwa si furaha, ni uchungu umeingia.
She knew that if that man sings so much, then that's not joy. That's bitterness in him.
Na yeye atanyamaza, hataongea.
And she would keep quiet without talking to me.
Amen. Basi nitaimba nyimbo.
Amen. Then I'll sing songs.
Lakini chakula ikiiva ya lunch, ya mchana au ni jioni, akiweka mezani,
But if the lunch is ready, maybe for afternoon or the evening, if she puts it on the table, then I don't refuse the food.
sikatai chakula. Hata kama nimekwazwa, ndale njaa na maharagwe nimeleta mwenyewe, kama ni samaki nimeleta mwenyewe.
Even if I'm offended, shall I sleep hungry? And I brought the beans myself. If it is fish, it's me who has brought it.
Uokovu huo nilikuwa nao huu.
I had that type of salvation.
Kwa uokovu wa kula chakula.
That's the salvation of eating the food.
Amen.
Amen.
Akisema chakula ndio hiyo, akiweka mezani hata hajaniambia karibu.
If she says, here is food for you, and serves it on the table, even if she doesn't say welcome,
Nimevuta kiti kitambo, nimeketi.
I'll pull my chair and sit down.
Sina haja ya kunawishwa mikono.
I don't have to wash my hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawa tayari, naanza kula.
I wash them myself. I start eating.
Basi akichelewa atakuja kuta hii sahani haina kitu.
Then when she delays, she'll find this plate has nothing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe kama ukikwaza mtu wamungoja Azire chakula ndio ujue amekwazika.
And if you offend somebody, You want him to refuse the food, then you know he's been offended.
Basi mimi ungeniona ni mwongofu kila siku,
Then you would call me a saved person every day.
na kumbe bado nina uchungu hapa ndani, na nitakula chakula hicho na nitoke bila kuaga nije kazi ya Mungu.
And yet I still had bitterness in me. And I'll eat that food and live without bidding farewell to the work of God.
Na ukinipata kwa kazi ya Mungu utaona hapa kuna mwongofu namba 1 hapa ambaye huko nyumbani amejaa upendo.
And if you get me at the work of God, you'll see a saved person number one, and is full of love at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa mama wana kazi ngumu sana hawa.
These ladies have a very tough job indeed.
Siwaone vile.
You see them the way they are.
Amen.
Amen.
Lakini nilipofundishwa mafundisho haya, Rimba, usiwe mtu wa kuhukumu haraka.
But when I was taught those teachings, remember, you should not be a man who judges people so quickly.
Hata huko nyumbani kwako maneno si chumvi.
Even right in your house, think the words are not salt.
Hata lile unamlaumu nalo, hata kama ulimfundisha juzi, yeye ni mwanadamu, aweza sahau.
And the one you're blaming her with, even if you taught her the other day, she is a human being. She can forget.
Uwe na kufundisha ambako si kwa kuchoka.
You should teach without getting tired.
Dada, juzi nilikwambia hivi, kesho ukiona amerudia, mwambie nilisema.
But I told you this thing the other day. And if you see her repeating the mistake, you say, I said it.
Tena unafundisha hivyo kwa upendo moyoni.
And you teach her that way with love in your heart.
Nilikwambia mimi hili nataka hivi na hivi.
I told you I wanted this and this.
Amen.
Amen.
Mjumbe akanifundisha uwe na upendo wa kufundisha ambao hauchoki
The messenger of the Lord taught me, you must have this love to teach her without getting tired
kwa yale ambao wataka utendewe.
because of those things you want done for you.
Nilishika hilo mpaka kesho.
I upheld that thing even tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi huyo,
Therefore, I thank this God of the founder mother, those words which I was taught, and I received them.
maneno hayo niliyofundishwa na kuyapokea niko nayo mpaka kesho.
I still have them even tomorrow.
Ule uchungu uchungu ulienda na bado unaenda, maana hilo nalisimamia, na ndio nikapona asma mpaka kesho.
Now that bitterness went away and is still going because it's guiding me. And that's how I was healed of asthma until tomorrow.
Mtu wa asma hatakikani awe na uchungu uchungu saa yote,
One of asthma should not have any bitterness all the time.
hata kama ulitubu laana zote na ukapona.
Even if you repented of all those curses and were healed,
Sasa silaha atakana uvae roho ya kuachilia.
then what weapon to wear is the pardoning spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikubalio manyonge, hata utukwane, lakini moyoni uwe na kuachilia.
That you accept the weak things, even if you are insulted, but in your heart, you should have this pardoning in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi neno niko nalo mpaka kesho hiyo.
I have that thing even tomorrow.
Hata tukashindana kwa jambo fulani au tukajadiliana kwa jambo fulani, lakini hata nibaki na uchungu, nimeacha hapo hapo.
Even if we disagree in a certain thing, or maybe you are discussing something, then I remain with bitterness. No, I leave those things just there.
Najua yeye ni mwanadamu, mimi nami ni mwanadamu.
Knowing that she's a human being, I'm also a human being.
Amen.
Amen.
Tunatafuta ya amani, tunaongea.
I'm looking for these things of peace when we're talking about them.
Na si kwamba nayaongea tu, maana ni hapa hapa usoni, hata kutoka ndani.
It's not that I'm talking just at the face, even from inside.
Amen.
Amen.
Nilifundishwa hayo, najifunza kukaa kwa hilo, na kutoka siku hiyo mpaka leo ugonjwa wa pumu ulienda kwa jina la Yesu.
Those things were taught to me. Then I'm learning how to stay by them. And from that day even today, that disease of asthma went away from me in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema Paulo, leo ufike mahali umongofu,
That's why Paul says, then you get to a place when being saved,
uone baraka zile ulizoziona siku za kwanza huzioni tena.
you find out you don't see the blessings you saw at first. Then what's this? You must have done away with whatever you received.
Umeacha ulioyapokea. Ulipokea neno, tolea Mungu zaka na shukurani.
You received the word. Give tithe to God and thanksgiving.
Amen.
Amen.
Umeacha, leo umerudi kuangalia shida zako, ndio utaona hii kazi yako hii haisitawi kama kwanza,
You have abandoned them. Today you're looking at your problems. That's why you find your work doesn't get established like the first one, because you have abandoned the first teachings which you received, and to see the work was getting established,
maana umeacha mafundisho yale ya kwanza ulioyapokea, hata ukaona kazi inasitawi, inasitawi, maana ulifundishwa mafundisho ya kupendeza Mungu
because you had the teachings of pleasing God.
na ukawa na bidii. Usikiapo sauti ya Mungu una bidii kuitimiza.
And so you were so diligent to hear the voice of God, and you were so diligent to fulfill it.
Leo bidii hiyo umeiacha.
Today, that diligence, you have abandoned it.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Ukarudia lile la kwanza, kukumbuka Mungu na kutii anavyokuagiza.
If you repeat the first thing, remembering God and obeying what he commands you to do, Jesus remains the same.
Yesu ni yeye yule jana. Vile ulivyoona kusitawi kwa kazi zako siku zile za kwanza, hata leo utaona kustawi huko huko hivyo hivyo, maana Bwana Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
What you saw the establishment then in your works, the very first ones, you'll see such establishment even today. So the Lord Jesus has not yet changed. He's the same yesterday and today and forever.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena na kuomba.
Read for us again, I ask you please.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which you have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyasikia na kuyaona na kuyapokea, kaeni kwa hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Such things as you learned from me, and you heard them, and you saw them, and you received them, abide by those ones. And God of peace will be together with you.
Ni wapi huoni Mungu wa amani yuko pamoja na wewe?
Where is it that you don't see the God of peace being together with you?
Ni wapi Mungu amekuacha?
Where is it that God has forsaken you?
Haleluya!
Hallelujah.
Ulipona shida, leo imerudi.
You are healed of a problem. Today it has come back to you.
Ni wapi umeacha Mungu?
Where have you left God?
Hata uje hata upone, ulifundishwaje?
For you to be healed, how were you taught?
Ulitubu nini?
What did you repent? What were you taught?
Ulifundishwaje hata ukaona umeombewa umepona?
To find that you have been prayed for, now you are healed.
Nina uchungu na jirani, nina uchungu na dada, nina uchungu na ndugu fulani.
Or have bitterness against my neighbor, I have bitterness against my own wife, or have some bitterness against a certain brother.
Ukaambiwa haya, huu uchungu, Biblia inasema mwingine hufa kwa uchungu wa roho asione mema.
Then we told that bitterness, the Bible says, one dies because of the vexation of spirit, it doesn't see any good things.
Na ulipokubali, ulipopokea, uliposikia na ukatenda, ukaona uzima wa.
And when you agreed, when you received, when you heard, and you did it, you saw good life coming to you.
Uliposamehe moyoni, amen.
When you forgave in your heart, amen.
Ulipokubali kweli mimi ni uchungu, na ukapokea kule moyoni na ukawacha, ukaona Mungu ameponya.
When you agree that this is bitterness for me, and you received in your heart, and you did away with it, you saw God. He came straight away to heal you.
Haya leo vimerudi, umeacha mafundisho ya kwanza.
But today they have returned. Because you left the first teachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema rudi ukaangalie ulipokeaje.
The Bible says go back and look. How did you receive?
Je, bado ukiendelea kupokea?
Are you still receiving?
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Basi
That's it.
maana Mungu wetu huyu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Because this God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K.
Mzungu,
Mzungu, is the same yesterday and today and forever.
yeye yule jana na leo na hata milele. Mimi nalisimamia hilo mpaka leo.
I'm guarding this thing even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaambiwa maneno si chumvi.
I was told words are not salt.
Wewe unakosa na maneno madogo madogo nyumbani na je, ulimfundisha mimi nikiweka changu hapa sitaki kiondoke?
You are afraid of very, very small matters at home. Did you teach her that if I keep my item this way, I don't want to be left?
Kamwambia bado.
I told him I haven't told.
Mimi hufundisha mara moja, nataka tayari ashike hiyo mara moja.
I taught her only once. And I want her to uphold that thing much at once.
Nikaambiwa maneno si chumvi, hata utie tayari ikolee uanze kula chakula na mboga zako zimekolea chumvi.
Then I was told, words are not like salt, to put it ready, and then it becomes ready, that your relish has become salty.
Amen.
Amen.
Ni uwe na pendo la kufundisha na la kurudia na la kurudia na la kurudia.
You must have this love of teaching her, and then you keep on repeating, and you repeat, and then you repeat.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi mmejaa uchungu manyumbani.
That's why many people are filled with bitterness at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni maneno pengine hata huyo mwenzako hujamwambia,
And there's certain thing that you haven't told your partner yet.
ni dada hujamwambia mapendekezo yako unayotaka hapa nyumbani ni nini,
Maybe it's your wife, you haven't told her what you want at home.
au ni ndugu hujamwambia mapendekezo yako unayotaka hapa nyumbani ni nini,
Maybe you haven't told your brother what you want at home.
au ni jirani yako hujamwambia mapendekezo yako ni nini.
Maybe it's your neighbor. You haven't told her what it is that you like done to you.
Wewe unamhukumu kwamba anapaswa kujua
But you're judging him, saying he ought to know all his responsibilities.
majukumu yake. Majukumu yake ajuayo anafanya, lakini yako wewe yaliyo moyoni hayajui na hujakaa ukamwambia mimi nataka huo ukifanya hivi, na ninaomba huo ukifanya hivi, na hili ukifanya hivi huwa halinijenge.
Okay, she can do whatever responsibility she knows, but this one's the which in your heart. She hasn't known them, but you haven't sat down to tell him, I want you to be doing this, and I ask you to be doing this sort of thing. And when you do this, this thing doesn't edify me.
Atasema kumbe pole ndugu, haleluya, au pole dada.
And she'll say, oh, sorry then, brother. Hallelujah. Oh, sorry, sister.
Amejua sasa, lakini hujamfundisha.
She has known now, but you haven't taught her.
Haleluya, hajajua.
Hallelujah. She has not known.
Sasa unamlaumu nini?
Now, why are you blaming her?
Sasa unaponungunika na kulaumu, umeacha la Yesu
Now, whenever your mama and blame, you've done away with that of Jesus, which he spoke, Don't murmur.
alilolinena Msinung'unike, msilaumu, muwe watu wa kusameheana.
Don't blame. Should be people to forgive one another.
Amen.
Amen.
Ndio utaona Bwana Yesu anakaa kando, maana umeacha ya kwanza tuliofunzwa.
Then we find the Lord Jesus staying aside because of left the first things which you are taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliofunzwa na mwanzilishi, missionary na mama, na tufunzwayo leo na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Which you are taught by the founder, missionary and our mother, and those things we are taught today by the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Tukikaa kwa hayo, Mungu wa amani, yule aponyaye, yule abarikie, yule atiaye amani mijini, Biblia inasema atakuwa pamoja nanyi.
If you abide by them, God of peace, that one who heals, that one who blesses, that one who puts peace at home, the Bible says he'll be together with you.
Ukiona Mungu amekuacha, huoni tena amani ile ya kwanza na baraka zile ulizoziona, umeacha ulioshika kwanza.
If you see that God has forsaken you, then you don't see that very first peace and the blessings you used to see. You've left whatever you upheld at first. Then go back now.
Rudi, rudi kule nyuma, utaona Mungu tena wa amani anakurudia.
Go back right now. You'll see that a meeting of peace, that personal peace will return to you.
Maana yeye anasema ukinirudia nami nitakurudia, na ukiniwacha nami nitakuacha.
Because he says, if you return to me, I will also return to you. And if you forsake me, I will forsake you too.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na hivyo ndivyo tulivyoanzishwa na mwanzilishi.
And that's exactly how we were started off by the founder.
Haleluya. Na hivyo ndivyo tunavyofundishwa na mtumishi wa Mungu leo Emmanuel K.
Hallelujah. And that's how we were taught by the servant of God today, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Je, wewe Mungu amekuacha wapi?
Now then, where has God forsaken you?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi hukaa alafu nionapo ishara fulani kifua, nasema hapana.
I sometimes sit down. Then when I see a certain sign, maybe the chest, I say, no.
Nimenungunika wapi?
Where did I murmur?
Nimekuwa na uchungu wapi?
Where did I have bitterness?
Nimehukumu wapi?
Where did I judge?
Oh.
I see.
Maana sasa Mungu habadiliki.
Because now, God doesn't change.
Najua, oh, nimekosa amani na ndugu yule huko moyoni kwa kumlaumu
I say, so I don't have peace with that brother. In my heart, because of blaming him.
huko moyoni, Mungu nisamehe.
Right in my heart. Forgive me, God.
Amen.
Amen.
Utaona kuachiliwa hapo.
I see myself being released.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana Mungu wetu hana kigeugeu, ati aponye alafu aregeshe.
Hallelujah. Because our God does not vary. That he heals and then he returns the disease to you.
Yeye Yesu alikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele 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 tele.
Jesus came that we may have life and we have it abundantly. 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 Abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio nusu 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 ni ya ugangani.
Not halfway, not halfway, not halfway, not halfway, halfway. Those are from the physicians.
Umepona lakini usilale na ubavu huu na usilale na kifua.
You are healed already, but don't sleep don't sleep on your chest.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu, Bwana Yesu anasema mimi nilikuja muwe na uzima tena muwe nao tele.
But Jesus, the Lord Jesus, says, I came that you may have life and you may have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tele na kushindiliwa.
Abundantly. It is even pressed down.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu wetu huyu alivyo huyu.
That's how our God is.
Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
God of the founder, mother, who is inside his servant, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo tunakuomba.
Read for us again, the very same verse.
Hapo hapo tu.
Just there.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo mliojifunza kwangu
Such things as you learned from me, and you heard them, and you saw them, and you received them.
na kuyasikia na kuyaona na kuyapokea. Uliona nini?
What did you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipokea nini?
What did you receive until you saw peace?
Hata ukaona amani. Ulianza biashara ndogo tu na ukaona inastawi inastawi, maana ulikuwa na hofu ya Mungu.
Maybe you started a very small business and you saw it being established because you had the fear of God in them.
Anapokuagiza waenda kanisani, peleka hii 100 zaka.
Whenever he commands you to bring tithes in church, you didn't do any prating that what shall I buy the stock with?
Huna maneno mengi kwamba stock nitachukua na nini. Je, kesho nitaenda Mombasa kuchukua bidhaa, sasa pesa zitapungua.
I shall go to Mombasa for some stock, but there will be no money.
Huangalii hilo.
You don't look at that.
Una hofu ya Mungu.
You have that fear of God.
Unachukua hela hiyo, unakuja kwa karani.
You take that money, you come to the clerk, and you say in your heart, when the business gets spoiled, I'll take half of the stock I wanted.
Kule moyoni unasema biashara iharibike, nitaenda chukua hiyo stoko nusu. Ulikuwa na hofu hiyo, maana umepokea la Mungu kwamba baraka zaja kwa kutii sauti ya Mungu, na ukaona kuinuka, ukaona kuinuka, ukaona kuinuka, ukaona kuinuka, ukaona kustawi.
You had that fear before because I received the word of God, that blessings come by obeying the voice of God. And you saw yourself being raised, and you are raised, and you are uplifted. You saw the uplifting. You saw the establishment. But today, you don't see any establishment anymore because you've left it first thing.
Leo huoni kustawi tena, umeacha hili la kwanza hili. Haleluya!
Hallelujah.
Leo Mungu akizungumza na wewe,
Today when God talks to you,
una maswali mengi.
you have so many questions.
Mwanangu, shule zikifunguliwa fee nitatoa wapi?
I don't know where I shall get the fee from when the schools is open for my son.
Na sivyo ulivyokuwa pale kwanza.
And that's not how you are at the beginning.
Amen.
Amen.
Hapo kwanza hata uone kusitawi hukuwa na maneno haya mengi haya.
At the beginning, and you see the establishment, you didn't have this many things here.
Ulikuwa na hofu ya Mungu, maana ulikuwa umepokea la Mungu.
You had the fear of God because you had received that of God.
Amen.
Amen.
Sasa si kwamba Mungu amebadilika, yeye yule wa kustawisha mtu hata leo,
It's not that God has changed now. He's the same who can make you very established even today, who can make you very established even tomorrow.
wa kustawisha mtu hata kesho. Ni wewe ndio umeacha mafundisho ya kwanza.
It's you who has forsaken the very first teachings.
Haleluya!
Hallelujah. And you returned to those very first things.
Ukarudi kwa yale ya kwanza, utaona Mungu ndiye huyu.
You'll see God just there.
Hata hayuko mbali, yuko hapo hapo karibu na wewe, karibu na mimi, utamuona wa amekuja.
He's not far. He's just close to you. Very close to you. Very close to me. You'll see him having come to you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Leo wasema biashara yangu watu ni kukopa na hawanilipi, kukopa.
Hallelujah. Today you say, my business, people are borrowing, but they don't pay me up.
Hata sasa pesa zote za biashara ziko kwa madeni.
Now all the money now is filled up in debt.
Wanazuiliwa na Mungu,
Okay, they're hindered by God.
maana hata wakukuletea umeacha la kwanza.
Because even if they bring it to you, you've left the first one.
Mungu akizungumza humsikii tena.
When God talks to you, you don't hear him anymore.
Umeacha la kwanza kutii sauti ya Mungu.
You've forsaken the first one to obey the voice of God.
Anasema rudi mahali ya pengine, anasema rudi.
He says, go back. But he says at another place, you return.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Tusomee Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for the book of Revelation, chapter 2, verse 4 to 5.
Ninakuomba utusomee
I ask you to pray, to read for us.
Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Revelation chapter 2, verse 4 to 5.
Hatuendi mbali sana leo.
We shall not go very far.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Nevertheless, I have somewhat against you. I repeat, nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of the place, except thou repent.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilifundishwa neno
I was taught a word
kusikiliza sauti ya Mungu.
to listen to the voice of God.
Unaenda kanisani, unasikiliza dhamiri hapa ndani.
You go to church, you feel your conscience.
Sadaka utoe pesa ngapi?
How much money will you give in as alms?
Zamani nilikuwa nikaiba sadaka mimi.
I used to steal off this alms some time back.
Hiyo Jumapili, alafu dada anaambia tuenda kanisani na tukirudi hakuna kimbo.
On Sunday, then my wife tells me we go to church, and when we return, there's no kimbo.
Ah, basi nimepata sababu.
Then that's it. I've got a cause.
Tachukua ingine nifiche hapo.
I hide some of the money, and I've kept that money.
Na nimeziweka si nyingi, lakini kwa nguvu zangu nimeziweka tangu nipate.
It's not much, but by my strength, I kept that money since I got it.
Hata kabla ya Jumapili nasema hii ni sadaka hii.
Then I said, this is alms for Sunday.
Lakini asiniambie twaenda kutakuwa na upungufu.
But when we go and there will be a deficiency here, you find myself having reduced it.
Utaona nimepunguza tayari. Amen.
Amen.
Basi nilikuwa naona upungufu saa zote ndani ya nyumba.
Then I was always seeing this deficiency here.
Yaani haja zikija, mahitaji nikiwa nayo, hata hiyo imani kwamba Mungu atafanya mlango sioni.
Then when the desires come, when I have any needs, I don't see any faith of saying God will open the door.
Nasikia hofu pula, maana ni mwizi.
I felt very, very afraid because I was a thief.
Nimeacha la Mungu.
I left that one of God.
Hata nikaomba nasikia wewe mwizi.
Even if I pray, I'm told that you're a thief.
Lakini siku moja nikaonywa na watu wa Mungu.
But I was warned by people of God one day.
Nikawaambia mimi huwa naibia Mungu mimi.
I told them, I steal from God.
Wakaniambia we, ndio maana wewe una upungufu wa kila saa.
They told me, what? That's why you have daily problems here with you.
Na Mungu anajua haja zetu hata kabla hatujaomba, anajua mahitaji yetu.
And God knows our needs. Even before we pray, He knows all our desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaanza kujizoeza, nikaanza kujizoeza mpaka leo najizoeza.
I started practicing. I started practicing. Today I'm still practicing.
Haleluya!
Hallelujah.
Juzi nikapatwa na msiba hapa
I had a grief the other day.
Jumanne, Jumatano usiku, ni Jumanne usiku, nikapigiwa simu kutoka nyumbani.
On Wednesday, it was Tuesday night. A phone call was made to me from house.
Baba yetu mdogo hapo kwa mji
Our uncle at the home,
aliyekuwa amebaki peke yake, wote wazee wameisha, sasa tumebaki sisi watoto sasa.
the only one who had remained. All the elders are finished. And now we have what the children only have remained at that home.
Nikapigiwa simu saa 3 za usiku Jumanne,
A phone call was made to me 9, 3 o'clock on Tuesday.
naambiwa basi huyu baba yetu amemalizika.
I was told, okay, our father is finished.
Haya, hakuondoka kisa hiyo ni usiku.
It was very late at night. I couldn't leave at that time.
Sasa kumebaki hakuna watu wazee tena.
But that there are no other elders.
Yuko ndugu yetu mkubwa kwa mji na mwingine watatu ni mimi.
There's an elder brother in the home and another one, and I'm the third one.
Mji ni mkubwa na ndugu ni wengi na tuna watoto, lakini katika huo mji sasa wazee wa kuweza kuweka vichwa pamoja ndio wengine wafuate.
The home is so big, and there's so many brothers that they have children. But in that home now, the elders, to be able to put their heads together, then others will follow.
Mmoja yuko na wa pili anayefuata ni mimi.
One was there, and the second one, and I was the third one.
Ndio maana hata likitokea wananipigia tayari simu.
That's why when it happens, they call me on phone.
Na zamani nilikuwa sipigiwi simu.
And nobody ever called me on phone the other time.
Wakati mkubwa wangu ndugu yangu mkubwa alikuweko na baba alikuweko.
At the time, my elder brother was there, and my father was there.
Sasa wameisha.
Now they are finished.
Nikajua hapo atakana nipate nafasi niende.
Then I knew then I need to get some chance of going there.
Lakini tukawasiliana na wao asubuhi yenyewe saa 12 nikipiga simu wanasema tumefanya mpango hivi, anaenda mochari.
But we communicated very early in the morning when I called the phone. They said, we made a plan now, he's going to the mortuary.
Basi nikajua wamefanya kazi muhimu.
Then I knew they have done a very important thing.
Akasema tulikuwa hatuna pesa, lakini tulikuwa na pesa za mchango fulani hapa,
They said, we had no money, but there is some money for certain contribution here
zile za shamba yetu ambayo ina kesi ambazo tumechanga changa, tumeona tuchukue hizo tumpelekee mochari, alafu tukijakaa pamoja tutaona tutaziregesha vipi.
of our farm which has a case. Then we have contributed. We saw better to take that money and take him to the mortuary. And so we sit together again, we shall see how to refund that money.
Nikawaambia mmefanya jambo la busara, ni sawa.
I told them you have made a very wise thing, that's very good.
Ndio Jumatano nikashinda hapa na waza sasa lazima niende nyumbani.
Then I was here on Wednesday, thinking now I must go home.
Haleluya! Haya, kwenda nyumbani pataka pesa,
Hallelujah. But they need money to go home.
na nikawa nimekusudia Alhamisi niende.
And I was determined to go there on Thursday.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ile Jumatano usiku baada ya ibada nimeaga mzee Zia huyu,
And Wednesday night after the service, I bid farewell to the Mzee.
namwambia mimi naona nitarauka nyumbani kesho Alhamisi
I told him, I think I'll go home on Thursday very early in the morning to see affairs at home.
nikaone nyumbani kidogo. Ninajua wanatungoja tukapange.
Knowing that they're waiting for me, we're going to plan and arrange things.
Haleluya!
Hallelujah.
Na najua sasa huko ni pesa zinatakikana.
And I knew then it's money that is wanted there.
Sasa
Now then,
ni pesa zinatakikana huko za michango.
money is wanted there for contributions.
Na sisi huo mji wetu wote huo, awe mwana awe nani, bora ana kibarua 2,000 mbili, kama kuna jambo limetokezea.
That the whole of that home of ours, maybe I tell anybody else, if he has any business or any job, 2,000 shillings each. If there's anything that has come up,
Haya zinatakikana hizo pesa nikienda huko.
okay, that money is wanted when I go there.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kitu tuliamua hivyo kwa huo mji.
That's something we decided in that home.
Kama kuna jambo limetokezea, kila mmoja kichwa 2,000 mbele.
If anything happens, each one pays up 2,000 shillings.
Amen.
Amen.
Haya, sisi ndio wazee, tuende tukapange mazishi ni lini.
Okay, we are the elders. We go to plan and see when the burial will be.
Haya, yatakikana tuanze sisi.
It is us who is supposed to start.
Sasa usiku kama saa 4,
Now at night, at about 10 o'clock, amen.
amen, pikipiki niko nayo, nitaenda na kijana wangu.
At a motorcycle, I'll go there with my young man.
Sasa hizi pesa ziko wapi?
But where's the money?
Haleluya. Mara kidogo dada akanambia kuna dada hapa anapiga simu hapa.
Hallelujah. After a little while, my wife told me there's a sister who is calling on phone here.
Dada kutoka huko Kakamega.
A sister from Kakamega.
Nina miaka hata sijaonana naye.
So many years before we met.
Zamani alikuwa akiishi hapa.
Long time ago she was staying here.
Lakini aliolewa wako huko kwao.
When she was married, she's at her home now.
Akapigia dada simu.
She made a phone call to my wife.
Akasema nilikuwa na pesa.
And said I had money.
Amen.
Amen.
Hapa.
I have money here.
Pastor.
Pastor.
Ashone suti.
To wear a suit.
Amen.
Amen.
Na kutumia wewe umpatie.
I'll send it to you to give it to him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipotuma ni 5,000.
When she sent it, It was 5,000 shillings.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Nikajua ni basi.
Then I knew that's it.
Hata si suti.
Is this not a suit?
Amenifunika nikatengeneze mambo ya matanga.
Just covered me to go and do this arrangement about Wearing is during joy.
Kuvaa ni wakati wa raha. Amen.
Amen.
Kuvaa ni raha, lakini hiyo hata ni Mungu amemtuma kwa njia hiyo.
A time of joy wear things. And as God was sent that way,
Basi nikapata nguvu.
Then I got lots of strength.
Kawaambia vijana wangu tayarisha pikipiki twende.
I told my young man, let's go.
Tukarauka asubuhi naenda, basi hata naenda nimekuwa mzee kabisa sasa.
We woke up in the morning, started going, and I was such a good elder at that moment.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani Mungu atakufanyia mlango wakati wa haja za moyo wako, Hata wewe.
That means God will open the door for you at a time of need of your heart. You too.
Lakini umeacha mafundisho ya kwanza.
But you left the first teachings.
Na sivyo ulivyoanza.
And that's not how you started.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. What?
Nikawaambia washeni twendeni.
I told them, let's go.
Tukaenda.
We went.
Basi tukakusanyika pale.
And we were gathered there. Yep.
Amen.
Amen.
Nikatolea, nikatoa, tukaanza.
We started contributing.
Ni mbili mbili kweli, lakini haya wanangu nao wengine wako huko juu juu.
So 2,000 shillings each other. But my children some are somewhere else.
Amen.
Amen.
Nikawatolea moja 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 kwanza, na tunasema tunaweka down payment.
I paid what we call down payment.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi wakiangalia hivi wanaona huyu mtu huyu, Huyu mtu ni mdosi.
When they look at it, they see this man. This man is very rich.
Kwa Mungu ni mdosi kweli.
I'm so big to God.
Hata wewe mdosi kweli.
You are also that big also.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikaonekana basi nimekuja nimejipanga.
I was seen as one was coming here very fully arranged.
Kumbe nimefanya kupangiwa na Mungu wa mama mwanzilishi.
But yet it was through the God of the founder.
Wakati wa haja anafanya mlango.
At that time he opened the door for me.
Basi tukawa wa kwanza kuandika kwa kile kitabu.
Then we were the very first people to write that book.
Andikia huyu Naandika mwana huyu hivi.
Write for this one so much. And this one this much.
Na mimi niandikie hivi.
And you write this thing for me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya, wacha twende.
Now let we can go now.
Tutarudi tena.
We shall come back again.
Basi wakaona Amen.
Then they saw what? Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata wewe ukajaliwa kupokea mafundisho haya, toeni vitu mpate vitu, lete zaka kamili.
Even you, if you're enabled to receive such teachings, give out things to get things, Bring here full tithe.
Amen.
Amen.
Na ndivyo ulivyoaminishwa kwanza.
And that's how you are meant to believe at first.
Leo hali ya upungufu umeacha mafundisho ya kwanza.
You are going back to deficiency because you did away with the first teachings.
Haya, angalia, sikukwaza mtu mimi, sikukwaza ndugu mimi, nimepatwa na jambo.
Then you say I didn't offend anyone. I won't oppose anybody, won't offend anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sikukwaza mtu.
I didn't offend anybody.
Mungu wa mwanzilishi akafanya mlango.
God of the founder will make the door open for me.
Amen.
Amen.
Wakati wa haja.
At a time of need.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ, the same yesterday and today and forever.
Hata kwako atafanya.
He'll do that to you.
Hata kwako atafanya.
He can do that to you.
Ukijaliwa kukaa kwa mafundisho ya
If you're enabled to stay by the teachings of
Ukiona njia zimekuwa nzito maishani mwako, na sivyo ulivyoanza, umeacha mafundisho ya kwanza.
If you find the days of ways have been so tough in your life, and that's not how you started. You rejected the first teachings.
Tusomee Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Revelation chapter 2, Verse 4 to 5.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, And repent and do the first works, or else I'll come unto thee quickly and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Anasema kumbuka,
He says, you remember,
uliacha upendo wako wa kwanza.
you left your first love.
Kumbuka ulianguka wapi.
Remember where you fell down.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yohana anatukumbusha hata leo walialia amani hamna, na uliona amani siku za kwanza, uliona amani.
As John is reminding us, even today you're crying, there's no peace. And you saw peace in the very first days. You saw peace.
Amen.
Amen.
Maana ulikuwa unapenda ndugu, ndugu akibarikiwa wasikia furaha kana kwamba ni wewe,
Because you're loving brethren. If a brother is blessed, you feel very happy about that.
na wewe mara unaona nawe ishara imefanyika.
And sometimes you see a sign having been done to you.
Leo huoni ishara tena, maana umejaa uchungu.
Today you don't see any sign anymore because you're filled with bitterness.
Unaposikia ushuhuda kama huo, Mungu alifanya njia, husikii furaha, wasikia ningekuwa mimi, na sivyo ulivyoaminishwa kwanza.
Whenever you hear such testimony that God opened the door, you are not happy about it. You feel it would be me. And that's not how you are meant to believe at first.
Ulikuwa mtu unafurahia baraka za mwingine.
That somebody was pleased with some other person's blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema rudi, ulianguka wapi?
He says, now return. Where did you fall down?
Ulianguka wapi?
Where did you fall down?
Ulianguka wapi?
Where did you fall off?
Ulianguka wapi?
Where did you fall off?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiangalia leo huna furaha tena.
If you look around, you don't have any joy again this day.
Unaposikia ndugu amepata mema pale, hata kumwambia Bwana asifiwe, wasikia unampita.
Whenever you hear brothers giving God some good things there, you feel very bad even if you don't tell praise the Lord.
Haya, roho hii haikuokoi, maana Biblia inasema furahini na wao wanaofurahi, na lieni na wanaolia.
But this spirit doesn't save you. The Bible says, rejoice with those who are rejoicing and cry with those who are crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiangalia zamani zile za kwanza, ulikuwa undugu unafurahia baraka za mwingine, dada unafurahia baraka za mwingine, jirani amefanikiwa,
If you look at the very first days, there are brothers being pleased with some other person's blessings. A sister was pleased with some other blessings that the neighbor has been blessed.
wajisikia kama ni wewe.
You feel that if it were you,
Mara wewe nawe waona Mungu amekufunika na shida fulani.
then sometimes you find that God has covered you from a certain problem.
Leo shida zimesimama, maana umeacha upendo wa kwanza.
Today the problems are there standing against you because you've left the first love.
Leo hufurahii tena kufanikiwa kwa mwingine.
Today you're not happy anymore. The blessings of another person.
Anasema rudi, umeacha upendo wa kwanza, na
He says, you return. You've left the first love. And if you don't return,
usiporudi, anasemaje usiporudi?
what does he say if you don't return?
Na kuomba utusomee, twende tukaombe.
I ask you to read for us, please. We may go to pray for God to forgive us by doing away with the first things
Mungu atusamehe kwa kuacha yale ya kwanza tuliyoyapokea na kuyasikia na kuyaona.
which we received and saw.
Haleluya!
Hallelujah.
Turudi kwa hayo.
Let's return to those things.
Naomba utuombee.
Please read for us.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
And nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I'll come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo naamini tunatoka hapa
I believe that we leave this place, when we shall have been blessed by the God of the founder mother.
tukiwa tumebarikiwa na Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya!
Hallelujah.
Maana neno hili mtumishi wa Mungu hakupewa bure.
Because this word, the servant of God wasn't given it in vain.
Tulisikie mchana wa leo.
We should hear it this afternoon.
Kuna sababu Mungu anataka afufue furaha ile ya kwanza na baraka zile za kwanza ziturudie, maana alituitia amani.
There's a cause for that. God wants to revive the very first joy, the first blessings that they should return to us because He called us for peace.
Amen.
Amen.
Sasa angalia dada au ndugu,
Now look at this thing, sister or brother.
wokovu wako leo umekuwa wa wasiwasi na shaka.
Your salvation today is very wide type of salvation and doubts. Yeah.
Washangaa, mimi nina laana gani?
You're amazed. What curse do I have?
Mbona leo njia zangu Mungu haonekani?
Why is it that today God is not seen in my business?
Umeacha yale ya kwanza uliyoyasikia, uliyoyafundishwa, uliyoyaona, umeyawacha.
Because you left the first things which you had, which you are taught, which you saw. You've forsaken them.
Rudi nyuma, angalia ulifundishwaje hata ukaona amani nyumbani mwako.
Now return and look. What were you taught? And seeing peace in your house.
Mimi nilifundishwa uwe na upendo wa kufundisha, usio wa kuchoka.
I was taught have the love to teach, should not get tired.
Maneno si chumvi, hata unene yakolee.
The words are not salt that may speak and may be useful to that saying.
Nami nilikuwa mtu wa kuchoka haraka.
And I was always very quickly getting tired.
Niko kwa mafundisho hayo mpaka kesho.
I'm still in such teachings even tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile roho ya uchungu uchungu.
That spirit of bitterness.
Haleluya!
Hallelujah. No.
Najifunza kuwa na amani
I'm learning to have peace
na kutokuhukumu watu.
and not judging people.
Haleluya!
Hallelujah.
Najifunza kuhurumia mwingine
I'm learning how to serve some other person, one who has transgressed.
ambaye amekosa. Najua hata mimi ni mwanadamu, naweza kosa kama yeye.
I know I'm a human being as well. I can transgress just like him.
Najifunza angaa upige magoti kuombea mwingine, Mungu okoa yule ndugu na yule dada, muokoe.
I'm learning how to kneel down. I'm praying for some other person to be saved by God and that sister. Save him.
Shetani ni mwongo, ndiye alimfanya ajikwae pale.
The devil is a liar. The one who made him stumble at that place.
Zamani nilikuwa siwezi kuombea mtu,
But I could not pray for anybody long time back.
maana mtu umemhukumu, waona kwa nini amefanya hivyo.
Because when you judge somebody, you will see why he done that thing.
Na hivyo nilikuwa nasema mimi nimeokolewa kwa nguvu zangu.
And that way, I was saying, I'm saved by my own strength.
Unapochukia mtu ambaye ana makosa, huwa wasema wewe umeokolewa kwa nguvu zako.
Whenever I hate one who is a transgressor, that means you're saved by your own strength.
Hata ukakaa miaka ngapi, na wewe utakujaingia hukumu hiyo hiyo kesho.
Even if you stay for so many years, you'll get into the very same judgment.
Amen.
Amen.
Hata wakaa miaka ngapi, utakuja fanya kubwa zaidi ya yeye.
Even if you stay for so many years, you'll find that you make a very big mistake, bigger than him.
Maana Biblia inasema msihukumu, msije mkahukumiwa, na msilaumu, msije mkalaumiwa.
Because the Bible says don't judge, lest you get judged. And don't blame, unless you are blamed.
Msije mkalaumiwa.
Lest you are blamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na ukiangalia sivyo ulivyokuwa kwanza, siku za kwanza za wokovu wako.
Hallelujah. And if you look, that's not how you are at the beginning. In the first days of your salvation.
Sasa turudi, turudi kwa pendo la kwanza, kwa imani ya kwanza, kwa furaha ya kwanza, kwa kupendana kwa kwanza, kwa kuhesabiana bora kule kwa kwanza, kwa kutakiana mema kule kwa kwanza.
Let's return then. Let us return to the first love, to the first faith, to the first joy, loving each other at first, and esteeming better at the first time, and wanting to get good things the very first time.
Maana ndivyo tulivyofundishwa na missionary na mama mwanzilishi, na leo ndivyo tunavyofundishwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Because that's how we were taught by missionary and the founder mother. And today, we are taught by the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tusimame, naomba tusimame.
I ask you to stand up, please. I ask you to stand up, please.
Wewe una maswali mengi, mbona leo sioni mema?
You have so many questions. Why don't I see good things today?
Mbona kazi zangu hazina msimamo?
Why then my works don't have a firm stand?
Ah, umeacha ulioyasikia kwanza, ulioyatenda kwanza, hata ukaona kusitawi, umeacha.
Because of a second, whatever you had at first, which you did at first, and to seeing the establishment,
Shetani amekuwinda, umeyawacha.
you left them in the hand, the devil has handed for you, and you've left it.
Tutamuomba Mungu mchana wa leo, mwambie Mungu nisamehe, hata leo sioni mema pale, sioni amani pale, nimeacha mimi niliyoyapokea kwanza, mafundisho ya kwanza niliyoyasikia, Mungu nimeyawacha, nisamehe, ukanijalie kurudi kwa ya kwanza.
You shall pray to God this afternoon. And tell God, forgive me. Today I don't see any good things there. I don't see any peace there. I've left then whatever I received at first, the first teachings which I had. I've left them, God. Forgive me and enable us to return to the very first items.
Nisamehe, nimeyaacha ya kwanza niliyofundishwa, hata nikaona amani, hata nikaona baraka, hata nikaona mlango huu na huu, hata nikaona furaha nyumbani mwangu, nimeyawacha.
Forgive me. I've left the first things which I was taught until I saw peace, until I saw the blessings, until I saw this door, that one opened. I saw lots of joy in my house. You've left them.
Mwambie Bwana Yesu nisamehe, unijalie kurudi kwa ya kwanza.
I tell the Lord Jesus, forgive me and enable me to return to the very first items.
Hebu tufunge macho na waomba.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, tunakushukuru mchana wa leo kwa neno lako Baba ulilompa mtumishi wako, na umelinena Baba kwa usahihi mbele za watu wako Baba. Umeona yule ndugu leo amejaa kushangaa, mbona furaha ya kwanza, mbona mema ya kwanza siyaoni? Na wewe ni wewe yule jana na leo na hata milele. Wewe ni yule jana na leo na hata milele, hugeuki. Ni yeye ameacha yale ya kwanza. Semee watu wako Baba wanavyokujia kila mmoja binafsi yake, ukamsamehe kila mmoja kwa kuacha ya kwanza. Umjalie Baba uwezo wa kurudi kwa ya kwanza, mafundisho ya kwanza aliyoyasikia, aliyoyapokea, aliyojifunza. Baba umjalie kila mmoja kurudi kwa ya kwanza, umsamehe kuyaacha yale ya kwanza yaliyomtakasa, yaliyomponya, yaliyombariki. Ukasamehe watu wako kwa kuyaacha yale ya kwanza, uwajalie kila mmoja kurudi kwa ya kwanza, kurudi kwa ya kwanza, mafundisho ya kwanza, upendo wa kwanza, ukatujalie kila mmoja kurudi kwa yale ya kwanza. Asante, maana waenda kusamehe kila mmoja kwa kinywa chake anavyokujia, usemee kanisa lako Baba, maana wewe Mungu amwanzeleshe ni wewe yule jana na leo na hata milele. Waponya na hubadiliki, unabariki na hubadiliki, watimiza haja za mwanadamu na hubadiliki. Asante kutimiza, kusamehe watu wako na kuwapa Baba kurudi kwa ya kwanza. Uwezo huo wa kurudi kwa ya kwanza naamini waenda kuwapa Kwa kuwasamehe kule kuyaacha ya kwanza. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Now, my beloved brother, who is loved by the Lord Jesus,
ni Mungu amekupa nafasi ya mchana wa leo.
as God was giving me this chance this afternoon, you filled with murmurings and so many questions before God.
Umejaa manunguniko na maswali mengi mbele za Mungu. Hata uko hapa tu maana huna kwa kuenda, lakini imani kwa huyo Mungu imekutoka.
In fact, you're here because you have nowhere else to go, but you don't have the faith to that God.
Umejaa uchungu nyumbani mwako na mkeo, biasharani mwako umejaa manunguniko, maana vile ulivyoona kufanikiwa huoni tena, na ni kwa sababu umeacha ulioyapokea, umeacha mafundisho ya kwanza.
You're filled with bitterness in your home, with your wife. I have so many murmurings in your business. You don't see any blessings anymore. And it's because you've done away with whatever you received. You have abandoned the first teachings.
Umtolee Mungu anavyokuagiza kama kwanza.
You don't offer to God the way He commands you, like the beginning.
Hutendi mapenzi ya Mungu kama kwanza.
You don't do the will of God from the beginning.
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe.
Tell the Lord Jesus to forgive you.
Wewe hubadiliki, mimi ndimi nimebadilika.
You don't change, tell him. It's me who has changed.
Nimeacha yale ya kwanza, nimeacha upendo wa kwanza, nimeacha uaminifu wa kwanza, nimeacha kupokea kwa kwanza.
I've forsaken the first works. I've forsaken the first love. I've forsaken the first faithfulness. I've left the receiving of the first.
Baba nisamehe, unijalie kurudi kwa ya kwanza, mafundisho yale ya kwanza.
Forgive me, God, and enable me to return to the first works, first teachings.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja kwa kinywa chake amuombe Mungu wa mwanzilishe.
Now that we close our eyes, let each one of us by his own mouth to pray to God of the founder.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini Mungu wa mwanzilishi ametusamehe
I believe that the God of the founder has forgiven us
kwa kuyaacha ya Kwanza.
Because of forsaking the first item.
Amen.
Amen.
Na kurudi kwa yale upendo wa kwanza ambao mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
And returning to the very first works, first love.
Mzungu anaturejesha kwa ya kwanza.
To the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, makes us go back to the first love.
Ndio ana wimbo yeye anaupenda.
Umetupa mchana wa leo Bwana. Asante kwa kila aliyekulilia. Naamini Mungu wa mwanzilishi umemuumbia Bwana roho ya kurudi katika pendo la kwanza. Asante kuturegesha Bwana katika pendo la kwanza. Asante Mungu wa mwanzilishi kuturegesha Bwana katika lile pendo la kwanza. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. Mungu wa mwanzilishi, jalia Bwana nyumba ya mwanzilishi wako ukaifunike na utukufu wako Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Bwana ukalifunike na utukufu wako Bwana. Baba, asante kwa kuregesha kila mmoja Bwana katika ile pendo la kwanza. Naamini umetuokoa mchana wa leo Baba, asante. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bwana atubariki sana. Amen, amen. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana awabariki sana.
Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua.
Twakuinua, hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua.
Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua Baba.
Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua.
Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh,